Kabila la Wodaabe ni kabila linalopatikana katika nchi ya Chad, Niger, Cameroon na kaskazini mwa Nigeria. Kabila hili kila mwaka wanaume mabarobaro hukusanyika na kushindana juu ya utanashati wao. Katika msimu huu maalum, watu wa kabila hilo huruhusiwa kufanya mapenzi na mtu yoyote hata kama awe ameolewa ama ameoa. Na wanaume wa kabila hili wanachukuliwa kuwa ni wapuuzi sana, kwa sababu wanaamini wao ndio wanaume wazuri zaidi na daima hutembea na vioo. Kabila hili lina tamasha moja maarufu sana ambalo ni tamasha la kuiba wake. Na tunaona pia katika kabila hili wanaume wakichukua nafasi ya wanawake katika urembo. Wanaume hawa huvalia vizuri kwa ajili ya kuiba wake za wanaume wengine. Na wanawake pia katika kabila hilo wanaruhusiwa kuwa na wanaume wengi kadri ya matamanio yao. Lakini hii yote ni kabla ya kuolewa kwa mtu yoyote ama kwa binti yoyote wa kike katika kabila hilo. Pia wanawake wanaweza kulala na mtu yoyote wanayemtamani kulala naye kabla ya kuolewa. Inasisitizwa kuwa wanaume wa kabila hili hawawezi kupatikana mahali popote pale bila kuwa na vioo vyao. Na ikiwa unafikiria kuhusu kushiriki ama kutazama shindano hili la urembo wa jadi, unaweza kushuhudia tamasha hili lisilo la kawaida ambapo wanawake huwahukumu wanaume katika utanashati wao na mavazi yao waliovalia katika siku ya tamasha hilo. Na kimila kwenye kabila hili, ndoa mara zote hufungwa wakiwa wachanga. Yaani mtoto mdogo anapozaliwa basi hutafutiwa mume au mke wakiwa wachanga. Na pia tamasha hili linasemekana kuwa liliundwa ama liliwekwa na waasisi wao kwa ajili ya wanawake ambao hawakuweza kupata waume wakati wa utoto wao. Kabila hili huwa na tamasha la kila mwaka linalojulikana kama Gerewol, ambapo wanaume mabarobaro huvalia vizuri, kujipodoa na kufanya shindano la utanashati la aina fulani. Na wakati wa tamasha hili wanaume huvalia vizuri ili kuvutia wake za wanaume wengine. Utamaduni huu unaamini kuwa utanashati unaweza kuhukumiwa na weupe wa jicho, daraja la moja kwa moja la pua na meno meupe, urefu, kucheza vizuri na jinsi ulivyopaka makeup yako usoni. Kwa hiyo uundaji unaofanywa ni kusisitiza vipengele hivi vyote vinazingatiwa na washiriki wote wakati wa tamasha hilo. Kabla ya tamasha hilo kuanza, wanaume hawa huchukua zaidi ya masaa 6 kujiandaa na kujipodoa ili waweze kucheza na kujionyesha mbele za wanawake hao. Na mara nyingi wanapakia nyuso zao kwa udongo mwekundu, hutumia kope ili kufanya macho yao yaonekane meupe zaidi, na kupaka lipstick ambayo inaonyesha meno yao yaonekane meupe zaidi. Pia huvalia manyoya meupe ya mbuni kwenye nywele zao na kuwafanya waonekane warefu zaidi. Wakati wa tamasha hilo, wanawake watatu warembo zaidi katika kabila hilo huchaguliwa kuhukumu jinsi wanaume hao wanavyoonekana kwa siku hiyo. Na wakati huo wakiwa majaji wakiendelea kuhukumu mavazi ya siku hiyo, wanaume hao huwa kwenye mduara wakicheza dansi. Lakini cha ajabu zaidi katika kabila hilo, wanawake wengi ambao tayari ni wake za wanaume wengine wanavutiwa sana na wanaume hao wazuri na wenye kujipodoa. Hivyo hutamani sana kuwachagua wanaume hao ili waweze kuongeza wanaume na kuwa waume zao wa pili. Na kitu kingine cha kustaajabisha zaidi katika tamasha hili ni kwamba mwanaume yoyote atashiriki katika tamasha hilo na kufanikiwa kumuiba mke wa mwanaume mwingine bila ya kukamatwa, basi mwanaume huyo anamchukua mwanamke na kuwa mke wake, na muungano wao unakubalika kimila na kubarikiwa. Inasemekana eti kabila hili lina wake wengi zaidi, hivyo kuiba mke kunakubaliwa sana. Licha ya hayo, baadhi ya wanaume hawataki wake zao waibiwe, hivyo huwazuia wake zao kutoshiriki tamasha hilo. Watu hawa wa Wodaabe ni watu wa ajabu ambao mtindo wao wa maisha utakuvutia sana. Haijalishi utamaduni wa mtu unaweza kuwa wa ajabu kiasi gani, lakini bado wana maisha ya kushangaza. Una maoni gani kuhusiana na utamaduni huu?
Tutumie jumbe yako kuhusiana na tamaduni hii.